Karibu Tuzo Online.
Inawadisturb kidogo hali ya mvua.
No, hali ya mvua, mazingira mvua ni hali nzuri ya mvua. Ingawa kwenye miji ya kibiashara ndio mvua wanasemaga inyeshe vijijini, lakini hapana, hali ya mvua ni mazingira yanakuwa rafiki. Kwa hiyo kama hivi imenyesha mvua, kwa hiyo ni mazingira yanakuwa rafiki, hakuna joto, kwa hiyo ni mazingira mazuri na miundombinu kama unavyoona, kwa mfano kama kwa hapa airport, miundombinu yetu ni one among the best. Kwa hiyo hatuna disturbance yote hapa, especially hapa airport.
Sawa, kabla tujaanza nataka nikuulize swali moja. Kwa mfano mtu akifika ni mgeni kabisa kwa hapa airport. Ni mgeni haelewi sehemu ya kula, labda ya kulala, mnakuwa mna huduma zote, yani chakula labda na vitu vingine, saba sehemu za kulala.
Of course huduma zinapatikana, huduma zote za kijamii zinapatikana. Ndio maana inakuwa hapa Dar es Salaam International Airport kwa mfano ukija huku Terminal 1 ambapo zinatolewa huduma za ndege ndogo za kwenda Mafia, visiwani na ndege za watalii. Kuna huduma zote kuanzia huduma za food and beverage, vyakula vinapatikana, kuna huduma hiyo, kuna huduma ya CIP lounge, kuna huduma ya vinywaji, kuna huduma za financing kwa maana huduma za benki na huduma zote zinapatikana. Hali kadhalika ukienda Terminal 2 ambapo ni kwa ajili ya ndege za ndani ya nchi, huduma zote zinapatikana, na ukienda Terminal 3 pia ambayo ni international, huduma zote zinapatikana kwa sababu ni miongoni mwa yani viwango vya huduma katika kiwanja cha kimataifa. Kuna huduma zile za msingi ambazo ni lazima ziwepo kwa ajili ya watumiaji wa miundombinu yetu ya viwanja vya ndege. Kwa hiyo huduma zote hapa zinapatikana za kijamii, mpaka huduma za afya zinapatikana.
Shukrani sana. Tuangazie kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba na Yanga ambao tayari wamefanya vizuri kwenye tuseme hatua ya awali baada ya kupata ushindi.
Mpaka sasa kwa performance ambayo baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kuwa navyo Simba tangia Juma Mgunda ameichukua timu na confidence, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Mgunda ameonekana kuwa navyo hata kwa Coastal Union ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia. Ni motivator mzuri kwa sababu majukumu ya kocha achilia mbali kukochi, kutraining, kumotivate, lakini mmoja kati ya motivator mzuri ambao wamewapa confidence wachezaji wengi sana. Unapozungumzia kina Sopu, unapozungumzia hata kina Bakari ndo Mwamnyeto ni wachezaji ambao wamepita mikononi mwa kocha Juma Mgunda. Kwa hiyo kwa yeye na kama ni, of course hata ungekuwa wewe, hii ni fursa ambayo yeye kaipata. Kama ambavyo makocha wengine wamekuwa wakitumia hizi fursa kutengeneza CV, baadaye wanakuwa makocha wakubwa labda katika Afrika au duniani. Na yeye hata Juma Mgunda hii anajua kwamba hii ni fursa ambayo na yeye pia anataka atengeneze CV ili atengeneze profile yake katika level ya kimataifa na yeye awe kocha wa kimataifa kama pengine mavilabu mengine ya nje huko yamhitaji. Kwa hiyo kwa namna ambavyo so far ameonekana kwenda na kwa sababu wamefanya kazi na Matola kwenye national team, anajua soka la Tanzania na wajua wa Tanzania, anajua Simba mahitaji yake ni nini. Ni miongoni mwa vitu ambavyo anaweza akafanikiwa kupitia kile ambacho wana Simba yani ndio wametake riski, lakini kwa yeye hapana shaka ana yeye determination alionayo ni kutaka kutengeneza CV na kutaka kuweka rekodi na kuwaaminisha pengine anaweza kabadilisha kabisa sasa mtazamo pengine wa Tanzania, kumbe hata makocha wa Tanzania kumbe wanaweza mechi za kimataifa kutokana na kile ambacho Mgunda nafikiri atakuwa anakifikiria ukifanya.
Yanga kucheza na Zalan na kupata ushindi wa magoli takribani 9 katika mechi zao ambazo wamecheza in and out ni kipimo sahihi kwenda kukutana na Al Hilal.
Of course ni moja kati ya kitu ambacho kimeonyesha jinsi approach ambayo walikuwa wanaitumia ni approach ya kutaka kufunga magoli. Ingawa magoli yote katika mechi zote mbili walikuwa wanafunga kipindi cha pili, lakini kila kitu kina faida na hasara. Yaani faida inaonekana kwamba determination ya kipindi cha pili katika mechi zote mbili ilikuwa ni kubwa kuliko ni kipindi cha kwanza. Yaani jinsi ambavyo kwa mfano ukichukulia key person, kwa mfano mtu kama Fiston Kalala Mayele, unaona kabisa mikimbio yake, aina ya magoli ambayo anafunga ni magoli ambayo pamoja na uwezo wa kufunga, lakini kuna jitihada ambazo ndo zinapelekea yeye kufunga magoli namna ile. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kuna kitu ambacho wamejifunza, lakini pia kuna kitu hivyo kinaongezeka katika second half, katika kipindi cha pili ambacho kinatumika kipimo cha determination. Kuna wakati Manchester United walikuwa wanatoa ubingwa, wakati ule ilikuwa 2000 na ngapi ile, wakati wa Sir Alex Ferguson, karibuni takriban zaidi ya mechi 10 walikuwa wanafunga kuanzia dakika 80 kuendelea.
Dakika 80 kuendelea, kitu ambacho hadi timu zilikuwa zinapanga strategy za ikifika dakika 75 zinafanya mabadiliko pengine labda kwenye safu ya ulinzi au safu ya kiungo, lakini kwa sababu tayari determination psychologically walikuwa nayo, yani haijamalizika mpaka imalizike. Kwa hiyo magoli walikuwa wanafunga dakika ya 82, dakika 85, dakika 87, zaidi ya mechi 10. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kiasi fulani huwa vinakuwa na mchango mkubwa sana kwenye saikolojia. Kwa hiyo kwa Yanga kama hivyo wameweza kufanikiwa kuingia kwa kufunga magoli hayo, magoli mengi, lakini hali kadhalika kwa upande wa Simba unaona kabisa kwamba kuna kitu kimeongezeka kwenye safu ya ushambuliaji. Huwezi kuacha kumzungumzia Moses Phiri kutokana na uwezo ambao amethibitika kuwa nao, mchango wake kama ambao alikuwa anatoa kule akiwa Zanaco, unaona kabisa magoli ambayo anayofunga kuna kitu kimeongezeka. Kwa mfano ukiangalia goli la jana alofunga ile goli alopewa pasi ilikuwa na Clatous Chota Chama, ule mkimbio wake, mkimbio tu wenyewe miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha determination ambayo alikuwa nayo, kwa sababu sio kazi rahisi ule mkimbio. Mtu anaweza akafikiri kwamba ilikuwa ni kazi rahisi, lakini kuenda ametoka upande wa kulia anaingia kushoto, afu Chama anatoka kushoto anaingia kulia, kwa hiyo ile diagonal move inawafanya walinzi wajichanganye. Kwa hiyo Chama akamuondoa mlinzi, yeye anakwenda kwenye nafasi, anakwenda kutulia, anakwenda kufunga. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha namna ambavyo anaweza, yani mchango ambao anautoa ni ule mchango ambao ulikuwa unatarajiwa na wanasimba katika mechi za kimataifa.
Ukimtazama Chama wakati mwingine kwa sisi ambao tunaangalia labda tumekaa kule jukwani, tunaonekana kama anaupoza mpira, yani si mtu wa kasi sana, lakini sometimes ana impact. Ni namna uchezaji wake au ndio hivyo pia?
Ndivyo alivyo. Yuko mchezaji ambaye ana spidi kama hivyo, watu wengine ambao wana spidi, lakini Chama ni slow but sure. Ni ana uhakika, utulivu aliokuwa nao ni utulivu ambao una manufaa makubwa sana kwenye umiliki wa mpira, na hata pasi ambazo huwa anazopiga sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Kashatoa pasi elekezi, pasi ambazo anakwenda kumalizia. Mechi iliyopita goli la anakwenda kufunga John Raphael Bocco, utulivu aliokuwa nao sio goli la kwanza, sio assist ya kwanza kwa mtu kama Clatous Chota Chama. Kwa hiyo utulivu wake huwa unakuwa na faida sana, kwa sababu ni mtu ambaye ana utulivu wa kiwango cha juu ambao unampelekea kuwa na usahihi wa kupiga pasi za kiwango cha juu. Kwa hiyo ni mtulivu, ana utulivu ambao una manufaa makubwa sana kwenye umiliki wa mpira, lakini pia hata kwenye kufanya maamuzi sahihi. Ingawa speed ndio ina advantage, lakini kwa yeye hapana shaka utulivu wake umekuwa na mchango mkubwa sana kwa jinsi ambavyo amekuwa akiutumia.
Kwa nini Moses Phiri alikuwa wakati anasajiliwa hakuimbwa sana, lakini tunaona ana impact saizi?
Of course sasa hivi kweli ndo ameanza kuthibitisha, yani ni ametoka from zero to hero, ndo hao waga wanatoka from zero to hero, kwamba alikuwa bado hajatarajiwa, lakini kwa sasa kwa mchango wake na kwa kile ambacho anaonyesha, hapana shaka ni miongoni mwa watu ndo anaanza kutegemeza ile dependency syndrome, anaanza kutengeneza ule utegemezi kutokana na kile ambacho mpaka sasa amesha deliver. Kwa sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye, kocha yoyote ambaye utakuwa na kikosi labda cha Simba uache kuanza naye Moses Phiri katika mechi kutokana na kile ambacho amedeliver. Kwa hiyo kwa sasa kwa kweli amethibitisha kile alichokuwa anadeliver akiwa kule Zambia Zanaco. Sasa hivi kwa Simba ameonekana kuweza kukitoa kile kile, na mikimbio yake ni miongoni mwa mikimbio ambayo imekuwa na mchango mkubwa sana, sio tu kwenye kufunga magoli, lakini pia hata kwenye kusaidia wengine kuweza kutengeneza nafasi.
Usajili, tuzungumzie usajili wa Yanga ambao wameufanya so far mpaka saizi unavyoona wachezaji wale ambao walikuwa wanaimbwa sana kina Bigirimana, akina Lomalisa, wameleta impact yoyote kwenye mechi so far ambazo wamezicheza hadi saizi?
Mpaka sasa bado ni mapema sana. Yaani mpaka sasa bado ni mapema sana, na hasa katika mechi labda huko tunakuelekea sasa ndio inatakiwa waanze kupimwa, kwa sababu tunakuelekea ndio matarajio ya wapenzi na washabiki wa Yanga wanatarajia, kwa sababu kama ni ligi ya ndani tayari walishatoa ubingwa msimu uliopita, wametoa na kombe la FA, wametoa ngao ya jamii kwenye mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo kile kilichokuwa kinatarajiwa ni performance katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo huko sasa ndio sasa watatakiwa kuthibitisha. Sasa kwa sababu ndio wameingia, of course na uwezo kwa vitu vya kawaida zile basics. Unaona kabisa kina Bigirimana zile basics, kina Joyce Lomalisa Mutambala zile basics zote wanazo, kwa maana umiliki wa mpira, possession style of play ambayo ndio Mwalimu Nabi ni muumini wa kumiliki mpira, utulivu ambao wanaokuwa nao, namna ambavyo wanavyokuwa wanafanya mashambulizi, vitu vile basics wanazo, lakini sasa bado mchango wao Bado sasa hivi ni mapema kupima, labda kuanzia hizi mechi ambazo Yanga sasa wanakwenda kupambana kina Al Hilal Omdurman, hapo ndipo sasa pengine watatakiwa kuanza kuonesha kile ambacho wanastahili kukionesha, kwa sababu ndio malengo ya usajili wa wachezaji hao wa kimataifa kwa ajili ya kutoa mchango kwenye mechi za kimataifa na wala sio kwenye mechi za ndani ambazo hata kwa wachezaji wa ndani wala hawana shida kuweza kudeliver katika mechi kama hizo.
Kwa kikosi cha Yanga, kwa nini wameamua kumrudisha Tuisila Kisinda? Ni kama kikosi kilikuwa kimeshakamilika kabisa.
Kikosi kimekamilika, lakini kuna wachezaji ambao wakati wote mtu yoyote ukimpata nafasi kama ya TK, hapana shaka lazima utamhitaji, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari alikwisha thibitika kuwa na mchango mkubwa kwenye timu, na aina ya mpira ambao wanaocheza ni mpira ambao Yanga walishamtumia kule alipokuwa Morocco, hakuwa akitumika kama ambavyo Yanga alikuwa anatumika, na ndio sababu hajaonekana kuwa na impact kule. Lakini kwa Yanga alikuwa anacheza winga, natural winga, na mikimbio yake imekuwa na madhara kwenye safu ya ulinzi katika mechi zote ambazo amekuwa akicheza. Kwa hiyo kwa namna ambavyo yeye ameweka rekodi hapa kwenye Yanga, hapana shaka kwa kocha yoyote ni lazima atamhitaji, hata kama hakuna uhitaji, kwa sababu siku zote fedha, hakuna mtu aliyewahi kuridhika na fedha. Ukipata shilingi 10 utahitaji shilingi 100, ukipata shilingi 100 utahitaji 1000, ukipata 1000 utahitaji 10,000, ukipata 10,000 utahitaji 100,000. Kwa hiyo hiyo ni mahitaji sasa ya kocha yote. Kwa mchezaji mzuri ni lazima, hakuna kocha ambaye hatamhitaji, hata kama bado ndio wapo wengi pale wanaweza kawa wanafanya rotation or whatever, wameongezeka ndio kina Aziz Ki, lakini bado mtu kama TK bado mchango wake ambao aliotoa na aina ya mpira ambao anaocheza imeonekana kuwa na mchango mkubwa akiwa Yanga. Kwa hiyo kwa kocha yoyote lazima tu angemhitaji.